Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa mzima wa afya na ukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozile. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie na habari za huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba Kinshasa na Kigali vimeanzisha kamati ya pamoja ya uangalizi wa makubaliano ya amani mashariki mwa nchi ya DRC yaliyosainiwa chini ya usimamizi wa nchi ya Marekani. Mengi zaidi naye mwenzetu Safari Limasidilu ambaye ameandalia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ripoti ifuatayo.
Naam, wawakilishi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda pamoja na waangalizi wa Marekani na Qatar, Jamhuri ya Togo kama mwezeshaji wa Jumuiya ya Afrika na Tume ya Jumuiya ya Afrika, wote walikutana katika mkutano uliofanyika Alhamisi Julai 31, 2025 huko Washington DC nchini Marekani, ambao ndio mkutano wa kwanza wa kamati ya wasimamizi wa pamoja kuhusu mkataba wa amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda. Uanzishaji wa kamati na kufanyika kwa mkutano huu kunazingatia vifungu vya makubaliano ya amani yaliyosainiwa huko Washington DC, ikitoa kipindi cha siku 30 kwa wahusika iliyokutana na kuanzisha hatua hii ya kwanza ya utekelezaji wa makubaliano ya mkataba wa Washington. Kulingana na taarifa kutoka idara ya Marekani ambayo ilitangaza habari hiyo, katika mkutano wa kwanza wahusika waliteua wenyekiti wao, walipitisha agizo la mikutano itakayokuja baadaye, walijadili maendeleo ya utekelezaji wa mkataba, walijadili maendeleo ya utekelezaji wa makubaliano ya kuandaa mkutano wa kwanza na uratibu wa pamoja kuhusu usalama. Jumuiya ya Afrika, nchi ya Qatar na Marekani zilishiriki katika majadiliano haya ili kuhakikisha ukamilifu na upatanishi kati ya juhudi za utekelezaji na mipango ya sasa iliyolenga kuanzisha mazungumzo na amani ya kudumu katika eneo hilo. DRC na Rwanda zimeelezea shukrani zao kwa juhudi za pamoja za Jumuiya ya Afrika, Marekani na Qatar, washirika katika kukuza suluhu ya amani, kama tulivyosoma katika taarifa ya waandishi wa habari kutoka kwa utawala wa Trump. Kulingana na mkataba wa Washington uliosainiwa kati ya Kinshasa na Kigali chini ya upatanishi wa Marekani, kamati ya uchunguzi inawajibika kwa ajili ya utekelezaji na utatuzi wa mizozo na makubaliano ya amani. Kulingana na hati hiyo, kila wakati ina jukumu la kupokea malalamiko yanayohusiana na ukiukwaji wa makubaliano, kuchukua hatua sahihi za kurekebisha na kumaliza mizozo kwa amani. Makubaliano ya Washington yalitiliwa saini naye Therese Kayikwamba Wagner, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa na Francofonia kutoka nchi ya DRC, na Olivier Nduhungirehe mwenzake wa Rwanda. Huu ni mwisho wa mchakato ulioanza kwa miezi kadhaa uliojumuisha na mvutano unaoendelea mashariki mwa DRC, vurugu za silaha na mapigano kati ya vikundi vya waasi dhidi ya jeshi la taifa FARDC. Maandishi haya yanajumuisha sehemu kuu mbili, ikiwemo usalama na uchumi, pia kuheshimu mipaka ya nchi hizo mbili, pia kukomeshwa kwa uhasama kati ya majeshi yao, pamoja na kujitolea kwa pande zote kutokuunga mkono vikundi vyenye silaha kama FDLR au M23 na AFC. Katika upande wa kiuchumi, makubaliano yanakusudia kuimarisha ushirikiano wa nchi mbili karibu na miradi ya kawaida, haswa katika umeme, usimamizi wa mbuga za kitaifa na ufuatiliaji wa madini.
Tujielekeze huko katika tarafa la Fizi kisha kutoka Kinshasa ni kwamba mkuu wa sekta ya Lulenge tarafani Fizi, Zawadi ya Bandelwa Abambe, amewapa siku 10 pekee kila idara yenye kutoza kuleta vikaratasi vyenye kuonyesha pesa zimeingia ndani ya mfuko wa serikali. Huyu ameahidi kuwepo na hatua kali zitakazochukuliwa kwa yeyote atakayeenda kinyume. Mwito huo ameutoa kwenye mkutano mkubwa alioendesha siku ya tano ya wiki tunayo ya tariki mosi Agosti 2025 uliojumuisha idara zote za serikali pa Kilembwe Kati. Zawadi ya Bandelwa Abambe amezungumza yafuatayo.
Ninashukuru sana sababu leo ni tariki 1 ya mwezi wa 8, ni sherehe ya wapara ya wazazi, lakini acha nikwambie ya kwamba tumeprofite sekta ya Lulenge kufanya kikao kikubwa na wa chef de service wote, paske Lulenge iko affecte service 18. Kati ya hizo wote waliitikia kwenye mwito wetu na kikao kilienda vizuri sana, ambao kilisimamiwa na mimi mwenyewe chef de secteur. Kikao hiki kilikuwa na pointi tatu kubwa. Ya kwanza nilitaka kuonesha maservice sababu ya taratibu ya kazi, Yanamaanisha kwamba taratibu ya kazi ni kukimbia kuingiliana machevauchement mkazi service na service ingine, wanafika muterrain na wanaanza fia wasijeti juu ya kugagner mataxes na kuziécouler facilement. Nilitaka kuwapa discipline. Sababu gani? Haiko vema maservice zenye ziko affectées hapa kwangu na zikuwe wakuwe wanagombana muterrain sababu ya waasijeti. Ile ilikuwa pointi ya kwanza, taratibu ya kazi. Nilitaka kuwaonesha pointi ya pili ilikuwa sababu ya uchunguzi wa pesa za leta. Maservice zote zenye ziko affectées hapa, kila watu wana taratibu ya kutumika, lakini ijapo wanaweza kuwa na taratibu ya kutumika, wote wanaingiza pesa mumufuko wa serikali, yani mubenki. Yanafikiria kisha kufanya uchunguzi mkubwa, nilijirassurer kwamba nijue eske kweli kweli kila service wakati banafanya perception ya pesa wanaécouler mataxes, kweli kweli pesa zinaenda mumufuko wa leta,
Upande mwingine, Zawadi ya Bandelwa Abambe ameonyesha ni hatua gani zitakazochukuliwa kwa wale watakaoenda kinyume cha mwito huo.
na kama pesa zinaenda mumufuko wa leta, niliwapa ultimatum kama kila service inapaswa kunibrandir mabordereaux de versement zabo zenye wako wanaingiza makuta mKADECO. Na wakati ninawaomba mabordereaux de versement, service yenye nitakutana kwamba haiko naingiza pesa mumufuko wa leta, automatiquement nitadéclarer départ ya ule mtu na service inabakia na kitengo husika inaaffecter mtu mwingine hapo. Hatutakatala service, lakini tutakatala individu sababu haiko naingiza pesa jinsi zinastahili kwenda. Hiyo ilikuwa pointi ya pili, na pointi ya tatu kutaka kuonesha vyombo vya usalama, maservices za sécurité wafanye kazi jinsi inastahili kufanyika. Wakati ambao tunaparcourir ni wakati ya mbaya ambaye Est yetu iko agressée na waennemis. Yana maana service za sécurité zinapaswa kukesha kujua kutumika kazi kama inavyoombwa na serikali, sio kubakia mumapostes na wanafanya mamizaa, sio kubakia mumapostes juu ya kurançonner population. Haiko vile. Kazi ni ya contrôle na kuveiller juu ya mission yenye walipewa. Ninawaza zile zilikuwa pointi tatu zenye tuliongea na wa chef de service wote wenye kuwa msekta ya Lulenge. Nikashukuru kikao kilienda vizuri na wote wamenihakikishia ya kwamba mabordereaux de versement ziko na nitaziona. Nimewapa échéance ya 10 jours, yana maana kufika le 10 août inabidi nione kila chef de service anakuya présenter mabordereaux de versement zake, tuone kwenye pesa zake ziko zinaenda, kama kweli kweli zinaenda mfuko wa leta au wanazikula bila sababu yoyote ile. Na ule ni kufukuza, tunaambia kitengo husika yake inatuletea mtu mwingine, service inaendelea kutumika. Na waza ile itakuwa kubwa sana.
Katika mji wa Baraka vile vile ni kwamba uongozi wa soko la Jeteme mjini Baraka umeomba kwa uongozi wa mji huu wa Baraka kuchukulia hatua kwa waendesha pikipiki, kwani wanakuwa na usumbufu mkubwa wakati wa kuendesha kazi za pamoja maarufu salongo. Kwenye mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Maua Masoka Aline, mwenyekiti wa soko la Jeteme, amesema kila wanapoendesha kazi hizo za salongo, hasa wakati wa kufajia barabarani, waendesha pikipiki, magari na bajaji wanakuwa na usumbufu mkubwa. Maua Masoka anaeleza yafuatayo.
Soko yetu juu ya problème ya salongo, salongo iko naendelea mzuri, tuko tunaanza salongo 6h tunamaliza na 8h ou bien 9h. Lakini sasa kiajabu ke tuko tunaona sie bachuruzi wako nakuwa wanaombeshewa sana. Juu ya nini? Tuko na mamboga za mbichi, tuko na matomate, ile yote biashara vya kuharibika ni biashara vya vinapasha kwa vinaterekewa mapema msoko wa Jeteme. Lakini kiajabu sasa juu ni bamotari bafanye salongo na kungambo bamotari utaenda kuta mabuchafu, machupa, maake buchafu, masashe, abatalogota, abatatupa, abatafanya nini. Lakini bale batu bale abako banakuwa tracasserie nyeko natusumbua sana juu ya salongo. Wakati sisi tunaanza salongo, badariste banapita, mamoto zinatusumbua, magari zinatusumbua. Kumbe sisi tunaona mbele ya kuanza salongo tu tutakuwa tunatia kamba pale pour que ile mamoto isikuwa natusumbua na makinga na mabajaji zisikuwa zinatusumbua juu ya watu wa Mbarabara kulogota mabuchafu mbarabara, kulogota masashe mbarabara, mamoto siko zinakuwa ziko na embouteillage sana. Kwa hiyo tutakuwa tunatia kamba sasa, tunaanza salongo kupitia maire de la ville atutumie sécurité. Vendredi tunabakia humu na sécurité, tunatia kamba juu ba motards basituuzi bajaji batu ya magari mpaka sasa tunamaliza salongo, ndo sécurité sasa inatoka.
Kule katika mji wa Uvira ni kwamba vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira imeandikia uongozi wa Fonds Social jimboni Kivu Kusini kibarua cha kuomba viongozi wa kitengo hicho kuajiri kwa asilimia kubwa ya watoto wa Fizi Uvira mara tu kazi hizo zitakapoanzishwa eneo hilo. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa muundo huu, ameanza kuonyesha kwa nini vuguvugu Machozi ya Raia limeandika kibarua hicho.
Ni kuinformer tu population ya Uvira na Baraka kama Fonds social itaanza, na hivi Fonds social itaanza mwezi wa 10 ama mwezi wa kwanza. Tuko na problème yenye ilikuwa inapitika muhii mamilieu mbili, Uvira na Fizi. Ya kwanza, bale babona sasa walikuwa wanafika hapa, balikuwa wanajikaza ba chef de travaux, ba superviseur, walikuwa wanaangalia ba jeunes hapa tu matombola, unaenda ku centre unatombolesha, unaweza fanya ile kazi ya journalier par mois banakuwa kupatia $60. Or maposte zenye ziko na nguvu sana balikuwa wanapatia mandugu wa kutoka Goma, Bukavu na Kisangani. Maana ilikuwa kuwa soko mwenyeko mfond social, unaita ndugu yako mwenyeko mbali, anakuya hapa anakia tumika mzima na kazi ya kupokea mshahara wa kidogo. Or kulikuwa na bajeunes hapa Uvira na Fizi walikuwa wanafanya ile makazi ya kwa na bénéficier hiyo makazi, walikuwa pata tu ile ma $60 par mois, mais zile makazi za nguvu tulikuwa hatuoni jeune mwenye ana participer mwile makazi, walikuwa wanaita bandugu yao kutoka Bukavu, Goma, Maniema, mais Kalemie, mais hapa kwetu Baraka na Uvira tulikuwa hatubénéficier kitu à part vile vya matombola, unaweza tombolesha, unaweza pata ile $3 par jour, mais kazi za nguvu tulikuwa hatuna. Or tulikuwa na bajeunes be balisoma hapa, bajeunes wanasoma Baraka na Fizi, Baraka na Uvira beko, mais makazi bajeunes balikuwa wanapata. C'est pourquoi sasa balikuwa mkikao kusema kama mwezi wa 10 tena vitaanza, tulishabandikia barua ya kusema basifanye tena ile muza yenye balifanya makazi za nguvu banapatia bajeunes bakutoka Goma na Bukavu. Kisha si hapo Uvira tuko na watu walisoma na Baraka abatapata kazi, walikuwa wanapatia tule makazi ya kwa shida kujua.
Kwa upande mwingine, Dunia Hamisi ameongeza kuwa kamwe vijana hawawezi kuchangia kwa maendeleo ya muji wakati ajira zinapewa watu kutoka mbali ya eneo hiyo ya kazi. Dunia Hamisi anazungumza yafuatayo.
Itasikilika mapema juu ya nini? Itasikilika mapema juu tutajimobiliser bajeunes wote hapo Baraka na bajeunes hapo Uvira, kama serikali haikutenir compte na ile. Pourquoi? Parce que tunakia jikuta développement ya Baraka na hapo Uvira inatokana aussi na upuuzi wa serikali. Juu ya nini? Makazi kuko ma entreprise maote yenye iko na fanya makazi hapa Baraka na Uvira, mais main d'œuvre locale iko nakuwa respectée. Bwana mtangazaji, tagundua kama penye makazi iko kifanyika pale Baraka, bana afficher kuvali kebe kwa natafuta batu ya kutumika makazi, mais siku ya kufanya ma interview unakia jikuta ni bajeunes banatoka Malubumbashi, Kalemie, njo banakuya bénéficier ile kazi pale. Una comprendre, wana mtangazaji, mwe wenye mlidéposer ma demande d'aide hapo Baraka, mnajikuta amkupata hata kazi moya pale. C'est pourquoi tuliona tuanze alerter bakubwa kama ile blague yenye Fonds social ilifanyaka ma miaka yenye ilipita, tulizaka bashukuru paske baza jenga mahopitali, macentres za mahopitali, banjenga masomo, batengeza tengeza mavilalo, mais main d'œuvre locale sasa bale bajeunes be matafutiwaka njo batumike ile makazi, njo pale tuko tunapigilia msumari sasa ile bitakuya tu tutakaza yetu yote bajeunes ya Uvira na Fizi wakuwe bien représentés mu mapostes zote zitakuwa juu ya kupermettre kila mtu ajikute eko huru sana mkazi na afanye kazi niko valable. Bwana mtangazaji.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo na kushukuru kwa kuwa uliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Mimi ni Omari Makelele Ozile, tukutane kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaheri.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.